Pamoja na Zuchu kupitia mtandao wa Instagram wameweza kutunishiana misuli juu ya followers wengi katika mtandao huo. Hii ni baada ya masaa machache yaliyopita msanii Harmonize kuweza kuscreenshot ukurasa wake wa record label wa Konde Music kwa kuweka idadi ya followers ambao amewapata na kuwashukuru mashabiki zake ambao wamefanikisha suala hilo. Harmonize aliweza kushare namba za followers kwa kufikisha zaidi ya followers milioni 3 kwenye peji yake hiyo ya record label ya Konde Music. Kisha hayakupita masaa machache, naye msanii kutokea pale kwenye viunga vya record label ya Wasafi, Zuchu, ukipenda muite Zuhura Sukari ya Diamond Platnumz, naye aliweza kuscreenshot namba ya ukurasa wake wa Instagram na kuwashukuru mashabiki zake kwa kufikisha namba hizo. Zuchu ameweza kufikisha followers milioni 7 kwenye ukurasa wake huo ama peji yake hiyo ya Instagram na kuweka shukrani nyingi kwa mashabiki. Kisha Zuchu akaweka ile crown, yani taji la umalkia, akimaanisha kwamba yeye ni miongoni mwa wasanii wa kike wenye followers wengi kwenye mtandao wa Instagram hapa Tanzania na East Africa kwa ujumla. Sasa baada ya posti hizo mbili kutoka kwa Harmonize pamoja na Zuchu, wataalamu wa mambo wamesema kwamba Zuchu amemwonyesha dharau Harmonize kwamba wale followers ambao wapo kwenye ukurasa wake wa record label ya Konde Music ni wachache kushinda ukurasa wake wa Instagram wa Zuchu, kwani yeye hana followers milioni 7 na peji ya Harmonize ya record label yake ya Konde Music ina followers milioni 3. Hivyo Zuchu ameweza kumjibu Harmonize kwamba yeye ni mkubwa kushinda hata record label yake ya Konde Music juu ya followers ambao Harmonize amewapata na pia followers ambao Zuchu amewapata kupitia ukurasa wake wa Instagram zaidi ya followers milioni 7, na Harmonize kupitia record label yake kwenye peji yake ya Instagram ana wafuasi milioni 3. Okay, kwenye session ya comment unaweza kuweka comment yako kuhusiana na hichi kinachoendelea kati ya Zuchu pamoja na Harmonize Tembo CEO kutoka kwenye record label ya Konde Music. Mpaka pale baadaye, mimi naitwa Dims.